Lakini nyuma kidogo ulipitia changamoto ambayo ilikuwa si yako peke yako, lakini iligusa maaskofu, iligusa kanisa la Tanzania na bila shaka la ulimwengu, pale ambapo lilazimika kutabaruku upya kanisa kuu. Hali ikoje sasa baada ya tukio lile na mkaja kufanya shukurani baadaye, hali ikoje?
Ndio. La kwanza katika kuliweka sawa pengine kwa watazamaji na wasikilizaji ambao wako nasi, tendo lililofanyika ilikuwa ni kubariki.
Kubariki, eh?
Ya, kanisa lile lilikwisha tabarukiwa mwaka wa 2010.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kufuatana na uharibifu ule uliofanyika, na hii ni kulingana na maelekezo ya kanisa kwamba panapotokea uharibifu na kwa namna ya pekee hasa kufuru kwa upande wa Ekaristi Takatifu. Bahati mbaya tukio ambalo lilitokea, huyu ndugu yetu ambaye basi kwa sababu ambazo alizijua yeye aliingia na kuharibu kweli ndani ya kanisa akiwa amelenga zaidi nadhani sanamu takatifu na madhabahu pale, alijaribu kuharibu, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu alijaribu kuvunja mimbale kwa mfano.
Ndio.
Bahati nzuri mimbali zetu ni za jiwe la ndanda, kwa hiyo pale alikwama, dalili zipo za kudunda na kitu fulani, lakini alishindwa, na baadaye basi ikawa hiyo ameharibu hiyo misalaba, ameharibu sanamu mbalimbali, na kwa sehemu kubwa ambayo ilikuwa ni ya kusikitisha ni pale aliposhambulia tabernakulo, na kwa kweli inaonekana alipigana nayo kwa muda mrefu mpaka kufanikiwa kuivunja, na hiyo kufuru aliyofanya kwa Ekaristi Takatifu, na basi aliharibu na vitabu na nini.
Hakuweza.
Yamekwisha kuwa ni historia.
Okay.
Historia ni sehemu ya makuzi ya kanisa. Yametufundisha kwanza ni hilo kwamba kuna mahangaiko ya binadamu.
Labda tulitaka kufahamu wakati ulipopokea hiyo taarifa, kitu cha kwanza kilikuwa nini? Yaani baba ndo unaambiwa nyumba yako imeungua.
Yeah.
Maana wewe ndo baba sasa.
Ni kipindi kigumu. Ilikuwa ni saa 8 usiku. Katika mazingira ya kawaida muda huo tunaamini kila mtu amepumzika, na kwa ratiba zetu sisi pale ndipo unafurahia zawadi ya usingizi ambayo Mwenyezi Mungu anatupatia.
Usingizi.
Kwa ni kipindi cha kufurahia na mapumziko, akili inajipanga, hata ndoto unaota za kesho ufanye nini, yale mawazo yako uliyokuwa nayo katika utulivu. Nikapokea simu kutoka kwa padri ambaye tunaishi naye ndani ya nyumba. Nilishtuka, na kwa sababu mimi na mapadri wawili tunaishi mle, kwa kweli nikawaza kwamba pengine mmoja kati yetu amepata shida, na hasa pengine labda shida ya kiafya, muda ule kupigiwa simu, kwa sababu nje kuna walinzi. Kwa nikajua mmoja wetu au mmoja kati ya familia yetu, kuna watawa pale, kuna nyumba ya parokia au padri yoyote mahali popote. Si kawaida muda ule saa 8 sisi kupigiana simu. Kwa hiyo nilipokea kwa tahadhari na nikamjibu padri mara moja. Ndiyo padri hakuficha, akaniambia mara moja kwamba kuna tatizo limetokea ndani ya kanisa kuu, mtu amevunja, ameingia na ameharibu sana. Sasa huyu padri alijaribu kunituliza, akaniambia lakini everything is under control, yani tumeshadhibiti kila kitu, endelea tu kulala, kesho asubuhi tutakupa taarifa kamili. Basi nikakaa kimya, sikumjibu.
Okay.
Tukamaliza mazungumzo yetu. Nilimuuliza Ekaristi Takatifu iko salama? Akaniambia amevunja tabernakulo, lakini nimekwisha ichukua ile Ekaristi na nimeiweka ndani, iko ndani ya kanisa chako hapo ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo nimeshaiweka iko hapo ndani, na ndio maana nasema upumzike tu. Basi niliposikia hilo, basi nikatoka, ni kwa kweli nikaamka, nikajiandaa kwa haraka, nikatoka nikaelekea kule kanisani, nikawakuta mazingira hayo. Mwanzoni huamini, ni kama unakuwa na picha labda uharibifu kidogo. Nilipoingia nikaonja ule uharibifu, ilikuwa ni wakati mgumu. Wakati mgumu.
Basi nikaangalia sehemu zote, nikapita kabisa na kuangalia yote, na nikamwona yule kijana wameshamkamata. Nilimuuliza tu swali, kwa nini umefanya hivyo? Hakuweza kunijibu. Alikuwa chini ya walinzi. Basi nikapiga magoti kanisani nikasali. Kwa kweli nikamshukuru Yesu tu kwa yote ambayo yametokea na kukabidhi. Ilikuwa na maumivu makubwa. Baada ya pale ndipo nilipokwenda, mimi ndio nilipigia kwa kweli watu wa usalama. Basi nikapiga kwa viongozi wa polisi, viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya, nikawajulisha huku kuna tukio ambalo si la kawaida, na wakafika mara moja. Polisi walifika mara moja, wakaanza tayari kazi ya upelelezi na kumchukua huyu ndugu. Lakini maumivu yake yalikuwa yanaendelea siku zinavyokwenda. Ninaweza kesho yake ilikuwa ni Jumapili ya kwanza ya Kwaresma.
Ndio.
Nilisali misa mimi. Sikuwa kwenye ratiba ya kusali misa pale, lakini badili ratiba yangu nikaamua kusali na waumini pale ndani ya damu hizo na uharibifu huo pale, unaonja uchungu na waumini walivyoumia, kwa sababu ilikuwa ni alfajiri sasa. Kwa hiyo waumini wanakuja ile misa ya kwanza wanakuta pametapakaa damu kuanzia nje ya kanisa, wakadhani kweli kwamba madhara yamepata wachungaji wao na nini. Wananiona pale natoka kwenda kujiandaa kwa misa. Basi nikawatuliza, nikamwambia hakuna shida, hakuna padre aliyeumia, ila kuna mtu mmoja amefanya kitu fulani, amekatwa na vioo. Basi tukasali.
Okay.
Maumivu yaliendelea, na namshukuru Mungu kwa sababu baada tu ya pale tulikuwa na mafungo ya maaskofu Mtwara.
Okay.
Kwa hiyo nilikwenda kwenye mafungo, na kipindi kile cha mafungo ndipo waumini huko walijipanga kurekebisha lile kanisa, na mimi mafungo yale yalinipa muda mzuri wa kutulia, kumkabidhi Yesu yote, na kwa kweli nikaweza hata kukaa bila kupiga tena simu nyumbani kila siku. Nikasema basi niingie katika moyo wa mafungo. Sala kwa kweli ikasaidia. Tukapita, na sasa imekuwa ni historia.
Ni historia.
Ndiyo.
Kwa hiyo maana yake hakuna shauri lolote linaloendelea kuhusiana na jambo hilo.
Ile kesi ilikuwa ni ya serikali. Kwa hiyo alichukuliwa na jamhuri.
Okay.
Wameendesha ile kesi kwa mwaka na kitu, wakijaribu nadhani kutafuta ukweli, na hatimaye baadaye alihukumiwa kulingana na sheria za jamhuri. Kwa hiyo anatumikia kifungo. Ingawaje kwetu sisi kwa kweli tulimtamkia mara moja msamaha, mara moja, hata ile asubuhi basi tulimsali kumwombea Mungu amsamehe kwa hilo alilofanya.
Msamaha. Okay. Okay.
Basi ni swala la serikali, huwezi ukaingilia vile vile serikali na njia yake, njia pengine ya kusaidia na kuonyesha raia wasirudie kuingia katika tendo hilo. Kwa hiyo kulikuwa na sura hizo mbili kwetu kama kanisa, kumwombea msamaha, na bado tunaendelea kumwombea Mungu amsaidie.
Ndio.
Hata waliponijulisha kwamba amehukumiwa kifungo hicho, mimi nilimweka kwenye sala kwa kweli kwamba hata kama atakaa gerezani, uwe ni muda wa kumsaidia kutafakari kila alichofanya na kuonja ubaya wake na kutokuwa sababu ya hilo kutokea tena.